Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. At-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wala yahillu lakum an ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a illa an yakhafa alla yuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallahi fala junaha alayhima fima iftadat bih. Tilka hududullahi fala ta'taduha, wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun. Tuliishia katika aya hii kwenye darsa iliyopita, ila tutaanza na hii halafu tutaendelea na zinazofuata baadaye. At-talaqu marratani fa imsakum bima'rufin au tasrihun bi ihsan. Talaka inayoweza kumruhusu mume kumrejea mkewe ni mara mbili tu. Baada ya mara mbili, walioachana hawa wanatakiwa fa imsakum bima'rufi, waendelee kukaa kwa wema, washikamane kwa wema, au tena haiwezekani kukaa kwa wema, tasrihum bi ihsani, watengane kwa ihsani. Zikishatoka mbili, yani wajitahidi sana kurekebisha makosa yao, kudhibiti tofauti zao, washikamane kwa wema, wamalizie maisha yao ya ndoa vizuri. Haikuwezekana, watengane kwa ihsani. Maana yake at-talaqu al-mashru' alladhi yamliku bihi az-zawju ar-raj'ata, talaka ya kisheria ambayo mume anamiliki kurejea kwa mke wake baada ya kumwacha, maratani, ni mara mbili tu kwenye maisha yao ya ndoa. Talaka ni mara mbili. Inatoka talaka, panakuwa na kipindi cha eda. Ndani ya kipindi cha eda mume huyu ana haki ya kumrejea mkewe, si kwa kuposa wala kutoa mahari mapya, ni kumrejea. Likifanyika hili, wanahesabika kwenye maisha yao ya ndoa wameshaachana mara moja kwa kuacha, na kabla ya eda kwisha wakafanya raja. Mikiki ikaja tena mara ya pili, ikatoka talaka, watakuwa kwenye kipindi cha eda. Kabla ya eda kwisha, na hapa mume huyu ana haki ya kumrejea mkewe. Akimrejea, wanahesabika katika maisha yao ya ndoa wameshaachana mara mbili. Hiyo ndo neno mara maana yake. At-talaqu marratani, talaka inayompa mume ruhusa ya kumrejea mkewe ni mara mbili.
Walaisa ba'dahuma, hapatakuwa na baada ya hizo mara mbili, illa almuasharatu bilma'rufi, isipokuwa kama watarejeana baada hiyo mara ya pili, basi wajitahidi kukaa kwa wema, waishi vizuri, ma husni almuamala, pamoja na muamala mwema, wakae vizuri. Au kama itashindikana kukaa vizuri, matatizo ndo yale yale yanajirudia, atasrihu biihsani, watengane kwa ihsani. Yani hiyo ya tatu ikitoka hiyo ndo maana yake inaambiwa hiyo tena mnatengana kwa ihsani, yani hakuna rejea tena hapo. Tasrihum biihsani, mnatengana kwa ihsani. Bi alla yadhlimuha min haqqiha shay'a, miongoni mwa hizo ihsani ambazo mume anatakiwa amfanyie mkewe akeshamwacha hiyo talaka ya tatu, asimdhulumu chochote katika haki zake, bimaana vitu walivyopeana wakati wa mapenzi kwenye ndoa yao, au mahari ambayo alitoa mume kumwolea mkewe, asijakambia nirejeshe mahari yangu, hilo halitakiwi. Wala yadhkuruha bisuin, wala mume katika kufanya ihsani kwake hatakiwi ataje mabaya ya mkewe, asizungumze mabaya ya mkewe. Wala yunaffiru nnasa anha, asitengeneze mazingira ya maneno au ya vitendo ya kuwakimbiza watu wachumba wengine wanaomtaka. Wewe umeshashindwa, atatokea mwingine atakuwa ni muwafaka zaidi kwa huyu, watakaa wataelewana, usimharibie. Wala yahillu lakum, na si halali kwenu wanaume, antakhudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna shay'a, si halali kwenu wanaume mnaoacha kuchukua katika vitu mlivyowapa hawa wake zenu chochote. Wala yahillu lakum, si halali kwenu, antakhudhu, kuchukua nyinyi, mimma ataitumuhunna, katika vitu mulivyowapa, shay'a, msichukue chochote, msiwanyang'anye kitu. Yani la yahillu lakum ayuha alazwaju, si halali kwenu enyi waume mulioacha, antakhudhu mimma dafa'tum ilayhinna, kuchukua vitu ambavyo nyewe wenyewe muliwapa, minal muhuri, katika mahari yao, shay'a, chochote. Wengine hata kabla ya mahari kanunua seti ya dhahabu, kanunua saa, kanunua hichi, kanunua hichi, kamtunukia. Sasa kitu umemtunukia mwenyewe kwa mapenzi yako, unakwendaje kumnyang'anya baadaye? Si halali kumnyang'anya chochote, walau qalilan, hata kidogo, hata kiwe kidogo. Hiyo ni aya. Allah amesema mkiwaacha wake msiwadhulumu kwa kuwanyang'anya chochote. Illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa wawili hawa, huyu mume na huyu mke, watakapoogopea kuwa hawatoweza kusimamisha mipaka ya Allah. Illa, isipokuwa hiyo kuchukuliwa chochote au kutolewa chochote, mazingira ambayo yatakubalika. An yakhafa ni kwa kuogopea wawili hawa, alla yuqima hudud Allah, kwamba hawatoweza kusimamisha mipaka ya Allah, hawatoweza kujihifadhi kuvunja sheria za Allah. Yani illa an yakhafa zawjani, isipokuwa watakapoogopea wanandoa wawili hawa, su'al ashara, makazi mabaya. Yani anaweza mume akasema, sipendi kumwacha mke wangu, lakini sasa ikawa yeye kulazimisha kwake kukaa na mke wake kunazidisha matatizo ndani, kwa sababu yasiyoridhisha upande wa pili hayajamalizika na hayamaliziki. Kwa hiyo muashara wao, yani maisha yao ya kukaa wawili, yatakuwa ni mabaya, yatahatarisha hata dini yao. Watang'ang'ania kuenzi ndoa, lakini ndani ya ndoa yatazaliwa madhambi mengine mengi. Kwa hiyo muashara wao wa kulazimisha unaweza ukazaa matatizo mengine. Inafahamika bila shaka. Wa alla yurai huquqa zawjiyya, na hayo matatizo yatakayojitokeza kwa kulazimisha ndoa ni kwamba zile haki za ndoa hazitochungwa. Mume anaweza akakosa haki zake kwa mke, anaweza akakosa utulivu wa nafsi, na katika mazao ya ndoa tumeambiwa kwa kupitia wake tunapata sakina, ndiyo eh? Wa min ayatihi, Allah amesema katika ishara za kuwepo kwake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni nyinyi waume kutokana na jinsi yenu wake, yani wake wanadamu kama nyinyi, litaskunu ilaiha, mupate sakina, utulivu. Sasa kwenye maisha ya ndoa utulivu hakuna, utafosi tu kukaa ndani ya ndoa ambayo haina utulivu, na kila ukajitahidi kuuleta hauji. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum, na Allah amejalia baina yenu kwenye ndoa mawaddatan wa rahma, kuna mapenzi na kuoneana huruma. Sasa mapenzi yametoweka, utalazimisha tu kukaa na mtu ambaye mapenzi hakuna, yanazaliwa matatizo mengine. Ikiwa hivi vitu vinakosekana, hayo matatizo mengine yatakuwa ni kufanya dhambi vile vile. Kwa hiyo dini yenu nyote wawili itakuwa imo mashakani. Hapana mawada, hapana sakina, hapana rahma, na vitu vingine vitazaliwa pakikosekanwa vitu hivi. Kwa hiyo hapatochungwa huquqa zaujia, haki za ndoa. Mume atakosa haki zake kwa mkewe na mke atakosa haki zake kwa mumewe. Allati, haki ambazo amara Allahu taala biha, Allah mtukufu ameamrisha. Ameamrishwa mke awe mtiifu kwa mumewe, lakini taa haiji kwenye mazingira ya kukosekana mapenzi, utulivu na huruma. Wengine wapigaji, wanaume na wanawake wako wapigaji, sio mchezo. Sasa wewe utastahamili tu udundwe kila siku? Haiwezekani. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, mtakapoogopea mawalii, jamaa wa mume, jamaa wa mke, wakiwemo na mke na mume mwenyewe, mukiogopea kwamba wanandoa hawa hawawezi kuheshimu kusimamia mipaka ya Allah, fala junaha alaihima, hapatakuwa na kosa kwa hawa wawili, fi maftadat bihi, kwa kutoa kitu ambacho atajikomboa kwenye hiyo ndoa. Sema mke kashindwa, hali tete, amani kwake ndogo, mapenzi kwa mume wake hakuna, basi anaweza akatoa chochote, kama tatizo ni chako hiki, itakapoogopewa hivyo. Lakini kwenye mazingira ambayo mume ana uwezo wake, anaambiwa asichukue chochote, amwache na asichukue chochote. Yani fa in khiftum su'al ashara bainahuma, nyinyi mawalii mtakapoogopea mahusiano mabaya kati ya wanandoa wawili hawa, mume na mke. Wa aradati zaujatu, na mara nyingi huzidiwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kachoka, akataka yule mwanamke an takhtalia binuzuli an mahriha, mwanamke kwa kuchoka maisha ya ndoa hii akataka yeye ajivue, ndio inaitwa talaqatul khulu'i. Aradati zaujatu, kataka mke an takhtalia, ajitoe kwenye hii ndoa, binuzuli an mahriha, hata kwa kusamehe mahari yake.
Au alishapewa asema basi nitamrejeshea mahari yake. Anang'ang'ania mume, sitaki kumwacha mke wangu, namtaka, lakini mke maisha yake kwenye ndoa hii ni hatarishi. Hapa hatokuwa kafanya kosa, akasamehe chake, ajivue na hii shari, maana panakosekanwa vile vitu muhimu vya ndoa. Au bidafi shay'in min almali, au kama sikusamehe mahari, anaweza mwanamke akatoa aina yoyote ya mali lizaujiha, ampe huyu mumewe, hata yutalliquha, ili amwache. Bwana, chukua hichi unachotaka, niache. Kama mazingira yatakuwa hivi, aya inasema fala ithma ala zauji, hapatakuwa na dhambi kwa mume kupokea hicho, fi akhdhihi, kuchukua hicho atakachopewa, wala ala zaujati, na hapatokuwa na kosa kwa huyu mke, fi badhlihi, kutoa hicho alichotoa. Maisha yao kwenye ndoa sio mazuri, mmoja atakuwa anadhulumika, anawekwa kwa lazima. Kama sababu ya kuchomoka hapo ni mali, basi anaweza akaitumia hiyo sababu akajichomoa. Atapata mwingine mwenye kheri atakayekaa naye kwa mapenzi, maisha yakawa mazuri, dini yake nayo ikahifadhika. Tilka hududullahi, hii ni mipaka ya Allah. Ndo tulizungumza sana kule nyuma. Muislamu ndiyo Muislamu, lakini umeambiwa na kitu cha pili baada ya dini yake awe na tabia nzuri. Wengine ni Waislamu lakini tabia zao mbaya. Sasa mtu kukaa kwa mtu mwenye tabia mbaya anakuwa anadhoofika, anajidhulumu au anadhulumika. Basi bora akatoka akatafuta mahala pengine akaishi vizuri, akakimbia tabia mbaya ambazo haendani nazo. Hii tabia mbaya ambayo inamshinda mwingine, yuko mwingine atakuja anaiweza hii, watamechi, wataishi vizuri. Nafahamu. Tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, basi enyi waumini musikiuke mipaka ya Allah. Unapoambiwa hapa hapatakiwi kukaa wewe, manake ndo umewekewa mpaka, usije ukakaa hapo, seuze kukiuka tena ukenda upande wa pili. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, msije mkaikiuka mipaka ya Allah. Yani hadhihi alahkamu alazima, hukumu hizi tukufu mulizopewa, min at-talaqi, katika sharia ya talaka, warajaa, na utaratibu wa kurejea, walkhul'i, na utaratibu wa ruhusa aliyopewa mwanamke kujivua kwenye ndoa kwa kutoa chochote, wa ghairiha, na mambo mengine ya kisheria mliopewa. Hiya sharai'ullah, hizi ni sheria za Allah, zinatakiwa ziwe applied kwenye maisha ya kawaida ya jamii. Hiya sharai'ullah, hizi ni sheria za Allah, wa ahkamuhu, na ni hukumu zake. Fala tukhalifuha, musiziendee kinyume. Wala tatajawazuha, wala msizikiuke. Ila ghairiha, mkatafuta taratibu au hukumu nyingine. Tumieni hukumu hizi, mambo yenu endesheni hivi, msitafute utaratibu mpangilio mwingine. Mimma lam yushari'uhu Allah, msende kufata taratibu ambazo hajakuteremshieni Allah. Kama nyinyi ni waumini, fateni utaratibu huu kwenye maisha yenu. Waman yataadda hudud Allah, na mtu yoyote kati yenu atakayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Yani man khalafa ahkam Allahi, mtu yoyote atakayekhalifu, yani atakayekwenda kinyume na maamuzi ya Allah, faqad arrada nafsahu li sakhti llahi, Amejipeleka mwenyewe kwenye hasira za Allah, yani mwenyewe kataka akasirikiwe mwenyewe. Wa huwa minadh-dhalimin, na mtu huyo atakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Almustahiqina liliqabi shadid, madhalimu ambao wanastahiki adhabu kali watakaporudi kwa Mola wao. Fa in talaqaha, hapa tumeambiwa talaka ni mbili kwenye aya tuliyomaliza. Ya tatu haikutajwa, lakini kiashiria chake ni kwamba baada ya mara mbili jitahidini tena, hapa hamna chengine kitakachokuwekeni, jitahidini. Fa imsakum bima'rufi au tasrihum biihsani, jitahidini kuchunga kurekebisha kasoro zenu, mushikamane kwa wema. Ikishindikana kushikamana kwa wema, basi ndo itatoka hiyo ya tatu, tasrihum biihsani, tenganeni kwa wema, kwa ihsani vile vile. Lakini hii tasrihum biihsani ikitoka hiyo ya tatu, ndo hakuna rejea. Sasa aya inayofuata inasema ikishindikana baada ya talaka mbili watu kuvumiliana wakakaa vizuri, ikiwatoka ya tatu hawaruhusiwi kurejeana. Ndo hii inayozungumza fa in talaqaha, ikiwa baada ya zile mbili zile atamwacha huyu mume mkewe, fala tahillu lahu, mwanamke huyu atakuwa si halali tena kwa mume huyu, yani hakuna rejea. Fa in talaqaha, ikiwa mume huyu aliyemwacha mkewe talaka mbili, ikimtoka ya tatu akamwacha ya tatu, fala tahillu lahu, hatakuwa mwanamke huyu ni halali tena kwa mume huyu, yani mume huyu hana ruhusa ya kurejea. Min ba'du, baada ya kuitoa talaka ya tatu. Fa in talaqaha, narudia, akimwacha talaka ya tatu, fala tahillu lahu, mwanamke huyu atakuwa si halali tena kwa mume huyu. Min ba'du, baada ya kuitoa talaka ya tatu, bimaana haruhusiwi kurejea. Hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka huyu mke aolewe na mume mwingine. Kwa mume huyu huyu aliacha talaka tatu, mke huyu haruhusiwi kurejeana naye mpaka mke huyu aolewe na mume mwingine. Hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka mke huyu aolewe na mume mwingine. Tena sio kwa kupanga kwamba bwana, si unajua yule mama watoto wangu nimezaa naye watoto bado namtaka, lakini bilisi tu. Sasa unajua bilisi, alafu unamsikiliza bilisi. Sasa nifanyeje? Nitakupa mahari umuoe, kaa naye siku mbili tu, alafu umwache, nataka nirejeane naye. Yaani hiyo ni kutoa muhalili, haitakiwi kwenye sheria ya dini, hamna. Msipange matokeo. Aje mwingine kapenda aoe kwa ridhaa yake, yakimshinda na yeye akiacha, basi wewe unaweza ukenda tena ukaposa tena upya ukaoa, sio upange matokeo. Fa in talaqaha, mume huyu akimwacha mke huyu, fala tahillu lahu, talaka ya tatu hatakuwa halali tena kwake. Min ba'du, baada ya kuitoa talaka, hata tankiha zawjan ghaira, mpaka mke huyu aolewe na mume mwingine. Yani maana yake fa in talaqa ar-rajulu almar'ata thalitha marratin, mwanamme huyu huyu aliacha talaka mbili, atakapomwacha mkewe huyu huyu talaka ya tatu, fala tahillu lahu, mwanamke huyu hatokuwa halali tena kwake, baada dhalika, baada ya hiyo talaka ya tatu, hata tatazawaja ghairahu, mpaka afunge ndoa Na mwanamme mwingine, watutlaqa minhu, na aachike huko kwa mume mwingine. Ndo huyu mume wa kwanza atakuwa ana access ya kwenda kuoa tena, sio kurejea, kuoa upya. Anaposa, anatoa mahari, inafanywa akdi upya. Baada an yadhuqa usailataha, tena huko kuolewa na mume mwingine, uko alikoolewa lipatikane lile tendo la ndoa. Kaolewa na mume mwingine, halafu akaachwa huko kwa mume mwingine. Baada an yadhuqa usailataha watadhuqa usailatahu, yani hii ni lugha ya kinaya, yani waoane, aolewe na mume mwingine na waishi maisha ya ndoa, wafanye kama lile jambo la ndoa kawaida, kama saraha bihi alhadithu asharif, kama ambavyo hadithi sharifu imeweka wazi. Watu wanaweza wakapanga kwa siri, muoe alafu mwache, nataka nikaoe mwenyewe. Kwa inawezekana wanaheshimiana, jamaa akaenda akaposa, alafu asiingie ndani akaacha, anampa mwanya mwenziwe. Kama haijafanyika dukhuli, mume huyu bado hajawa halali kurejeana kumuoa mke yule. Na hata kama atakuwa mpumbavu kiasi fulani, asema basi kaa naye wiki, fanya kila kitu, alafu umwache. Jambo la kupanga halitakiwi, yani itokee ndoa ya khiari, waoane, alafu huyo bwana ashindwe, waachane, ndipo huyo jamaa anaweza akenda akaoa tena. Wa fi dhalika zajarun, sharia hii Allah ameiweka kuwa ni makemeo makali. An talaqi almar'ati thalathan, Allah hapendi, amechukia, anakemea wanaume kuwaacha wake zao talaka tatu. Kwa nini? Anasema ni kemeo. Liman lahu raghbatun fi zawjatihi, kwa mtu mwenye utu kamili anayempenda mkewe, mtu mwanamme anayempenda mkewe, anayependa kutunza heshima ya mkewe. Lianna kulla dhi muruatin, kwa sababu kila mwanamme mwenye murua, mtu mwenye kujitambua, yakrahu an yaftarisha mraatahu akhar, hapendi kuishi pahala pake pale pa mkewe anakwenda kukaa mtu mwingine. Kila mwanamme mwenye murua ana wivu. Sasa mtu yeyote mwenye wivu atajitahidi kurekebisha matatizo yaliyopo baina yake na mkewe, na hatoruhusu kwamba mke wangu huyu akalale na mwanamme mwingine. Ndio hii kuambiwa adabu yako kwa kuona ukuacha, kuona kuacha, baada ya mara mbili mpaka akaonjwe na mwingine. Kwa mwanamme aliyetimia hili jambo hawezi kuchukua, au mnakataa? Kwa hiyo hapo Allah kakemea hili swala si zuri, lakini ndio inabidi wakati mwingine kinafanyika. Mwanamume yoyote mwenye murua hapendi kuona au kuhisi au kujua pale mahala patunu pale pa mke wake anakwenda kupatumia mtu mwingine, hapendi mtu yoyote. Kwa hiyo watu waheshimu ndoa zao, wajitahidi kukaa vizuri. Fa in talaqaha, aya inasema ikiwa huyo mume wa pili aliyeoa akaacha, kama na yeye kaacha kwa hiari yake, fala junaha alaihima, hapatakuwa na kosa kwa wale wawili wa kwanza. Yule mume wa kwanza aliyeacha talaka tatu, itakuwa kwake ni ruksa, sio kosa kwake na mke wake huyu huyu, aniyataraja, kurudiana tena, yani kufunga ndoa upya. Lakini kuna masharti, watarudiana tena in dhanna an yuqima hudud Allah, wakiwa wana uhakika sasa hivi watakaa vizuri, wataheshimu mipaka ya Allah, ndo wataruhusiwa waoane tena.
Yani in talaqaha zawju thani, ikiwa yule mume aliyeoa mara ya pili na yeye kaacha, fala ba'sa an tauda ila zawjiha al-awwal, ila zawjiha al-awwal. Afwan, kidogo kifua kiko vizuri. Ikiwa huyu mume aliyekuja kuoa mara ya pili kaacha, basi huyu mke sasa hivi itakuwa sio kosa kuolewa na yule mume wake wa kwanza, baada inqidai al-idda, baada ya kukaa eda ya huyu mume wa pili, ikaisha eda, yule mume wa kwanza anaweza akaja akaposa tena. In kana thammata dalailu tushiru ila alwifaqi wa husni al-ashara, wataruhusiwa warejeane kwa ndoa tena nyingine ikiwa patakuwa na ishara ya kuonyesha sasa hivi watakaa vizuri, usharekebisha itilafu zao. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Wa tilka hududullah, na hiyo ni mipaka ya Allah. Yubayinuha liqaumin ya'lamun, anaibainisha kwa watu wanaofahamu, watu wenye ilmu. Wanapofahamishwa jambo wanafahamu. Hii yote sharia na taratibu mlizowekewa, hii ni mipaka ya Allah. Yubayinuha, anaibainisha, liqaumi ya'lamun, kwa watu wenye elimu, wenye kufahamu. Tilka shara'i'ullah wa ahkamuhu, hizo ni sheria za Allah na maamuzi yake, hukumu zake. Yuwadhihuha wa yubayinuha, ameziweka wazi na amezifafanua. Lidhawil ilmi, kwa watu wenye elimu, walfahmi, na wenye fahamu, wanapofahamishwa jambo wanafahamu. Alladhina yanzuruna fi awaqib al-umuri, watu wenye elimu na akili ambao jambo hawaliangalii hapa, wanaliangalia kwa mbali. Mambo yao huwa wanayaangalia kwa mbali, mwisho wake huko, hatima yake itakuwaje? Ndo wamepewa hizi taratibu waangalie. Kwa leo inshallah tuwekee hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillah taala. At-talaqu marratan, talaka ni mara mbili. Baada ya mara mbili, fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsani, mnapaswa mkishaachana mara mbili, basi tena mjirekebishe, mshikamane kwa wema. Ikibidi lazima mtengane, basi mtengane kwa ihsani. Wala yahillu lakum, na si halali kwenu, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'a, kuchukua chochote katika mlivyowapa kama mahari na vinginevyo. Illa an yakhafa an la yuqima hudud Allah, isipokuwa patatolewa chochote wakiogopea kuwa hawatoweza kusimamisha mipaka ya Allah, ile ya kukaa kwa wema, kuwa na muashara mzuri, kuwa na mapenzi, insafu, huruma. Kama havipatikani basi tenganeni. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, mkiogopea wawili hawa kwenye ndoa yao hawawezi kusimamisha mipaka ya Allah, hawaheshimu sharia za Allah, fala junaha alaihima fima ftadat bihi, hapatakuwa na kosa kwa mwanamke atakachotoa kujikomboa. Tilka hududullahi fala ta'taduha, hiyo ni mipaka ya Allah, msikiuke. Waman yataadda hududallah faulaika humu dhalimun, na watakaokiuka mipaka ya Allah hao ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao wenyewe. Yani hawajamdhulumu mtu, wamejidhulumu wenyewe. Fa in talaqaha, ikiwa mume huyu atamwacha mkewe talaka ya tatu, fala tahillu lahu min ba'du, mwanamke huyu hatakuwa halali kwake tena baada ya talaka ya tatu.
Hata tankiha zawjan ghaira, mpaka aoe mke huyu mume mwingine. Fa in talaqaha, huyo mume mwingine naye akimwacha, fala junaha alayhi, itakuwa sio kosa kwa wale wawili wa mwanzo, an yataraja, kurejeana kwa ndoa mpya. In dhanna an yuqima hududallah, wakithibitisha wanaweza wakaisimamisha na kuihifadhi mipaka ya Allah. Wa tilka hududullah, na hiyo yote ni mipaka ya Allah. Yubayinuha liqaumi ya'lamun, anaibainisha kwa watu wanaofahamu, watu wenye elimu. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.